Draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika imechezeshwa. Simba na Yanga wameshajua wapinzani wao, lakini kwa upande wa Yanga kumekuwa na maneno mengi yakiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Yanga amepangiwa kundi gumu. Kutokana na maneno haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, ALIKAMWE amewatuliza presha mashabiki wa Yanga huku akisema focus yao iwe kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold, na haya mambo watakuja kujadili baadaye. ALIKAMWE yeye ameanza kwa kuandika hivi: Habari kubwa sasa kwenye social media ni Group Stage Champion League, na 70% ya watu wanajadili kuhusiana kundi letu wananchi. Hii inatoa picha ni kwa jinsi gani brandi ya Yanga ni kubwa na inavutia wengi kuzungumza, ni nzuri. Lakini kwa sasa ombi langu kwa mashabiki na wanachama, tusiingie kwenye mtego wa kuwaza Novemba wakati Oktoba bado hatujamaliza. Hatua ya makundi itaanza Novemba, lakini kesho Oktoba 7 hapa CCM Kirumba tuna jambo zito kweli kweli. Tuna mchezo mgumu wa kuizisaka alama tatu dhidi ya timu ngumu ya Geita Gold. Tuweke focus yetu hapa kwa sasa. Yote atayeanza mjadala wa group stage kwenye kundi lolote la WhatsApp, mwambie asubiri kwanza Yanga ikishinda na hizi pointi tatu za kesho. Dua hamasa ziwekwe hapo, tujielekeze mno kujadili group stage, itafanya tuingie kesho tukiwa hatuko 100% na umakini mbele ya Geita. Tumalize hili la kesho wananchi, mengine yatafuata. Hii ni kauli ya ALIKAMWE, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, mara baada ya draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuchezeshwa, huku Yanga ikipangiwa kundi la kifo.